Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujuzana katika makala ya Mizani hii leo. Mpenzi mtazamaji, tunaangazia tahariri, kwani kesho basi ikiwa ndio siku ya Kiswahili ulimwenguni. Na mtazamaji, mpenzi wa Mizani, mpenzi wa Kiswahili, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ukipenda Sikidu yalifanyika kwa mara ya kwanza kabisa Julai 7 mwaka 2022 baada ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kutenga tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya kuadhimishwa kwa lugha hiyo duniani kote. UNESCO ilifanya uteuzi wa tarehe hiyo katika kikao chake kikuu cha 41 jijini Paris, Ufaransa, Novemba 23, 2021. Maadhimisho hayo yaliandaliwa sehemu tofauti tofauti ulimwenguni, UNESCO ikiendeleza hafla hiyo New York, Uingereza, Tanzania ikifanya yake Zanzibari, huku Kenya nayo ikiadhimisha hafla hiyo jijini Nairobi na jiji la Mombasa chini ya uongozi wa National Museums of Kenya au Makavazi ya Taifa. Kenya, maadhimisho mengine yaliendeshwa na taasisi mbalimbali za kielimu, hasa vyuo vikuu katika viwango vya kibinafsi. Chuo Kikuu cha Moi kilikuwa na hafla katika ukumbi wa PDN mjini Eldoret, huku chuo kikuu cha South Eastern Kenya SEKU kikiandaa kongamano la mtandaoni Konga, ukipenda Konga Dao. Naam, tuangazie chanzo cha Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya Kibantu yenye misamiati mingi ya Kiarabu, ikiwa basi ni kwa asilimia 35, lakini sasa ya Kiingereza pia ikiwa ni kwa asilimia 10, ambayo inazungumzwa katika eneo kubwa la Afrika Mashariki. Lugha ya Kiswahili ina utajiri mkubwa wa misamiati, misemo, methali, mashairi, mafumbo, vitendawili na nyimbo, na hutumika kufundisha au kufundishia shule, na kuna vitabu vingi vilivyotungwa kwa kutumia lugha hiyo ya Kiswahili, vikiwa ni pamoja na vile vya hadithi, hekaya na riwaya. Lugha ya Kiswahili, mpenzi mtazamaji, ilianza takriban miaka 800 mpaka 1000 iliyopita katika mazingira ya vituo vya biashara vya pwani, ambako wafanyabiashara kutoka Uarabuni, Uajemi na Uhindi walikutana na wenyeji wa Afrika. Lugha kuu ya kimataifa ya biashara hiyo ilikuwa ni Kiarabu. Inaonekana ya kwamba lugha mpya ilijitokeza wakati wenyeji wa pwani waliokuwa wasemaji wa lugha za Kibantu walipopokea maneno mengi hasa ya Kiarabu katika mawasiliano yao. Kwa hiyo msingi wa Kiswahili ni sarufi na msamiati wa Kibantu pamoja na maneno mengi ya Kiarabu. Imekadiriwa kwamba karibia theluthi moja ya maneno ya Kiswahili yana asili ya Kiarabu. Kando ya Kiarabu toka zamani, pia kuna athira ya lugha mbalimbali kama Kiajemi, Kihindi na Kireno. Kuanzia karne ya 20 hadi sasa, maneno mengi yamepokelewa ama yamepokewa kutoka Kiingereza na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kifaransa, lakini pia kutoka lugha nyingine hasa Kiarabu. Na hakuna uhakika kuhusu idadi ya watu wanaosema au kuzungumza Kiswahili duniani kote, ila idadi zinazotajwa zinatofautiana, ambazo ni kati ya milioni 100 mpaka milioni 200. Naam, unaweza ukajiuliza Kiswahili chazungumziwa wapi na vipi? Tanzania ni nchi ambayo Kiswahili kinatumika na kuzungumzwa kwa idadi kubwa mno, ikifuatwa na Kenya, Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Rwanda, Burundi, Msumbiji, Somalia, Zambia, Malawi na visiwa vya Bahari Hindi kama visiwa vya Ngazija au kipenda Komoro. Na mtazamaji, kadhalika Kiswahili kinatumika pia katika kusambazia ama kusambaza taarifa za habari katika vituo mbalimbali ulimwenguni, kama ili kufikia hadhira za Amerika ama maeneo ya Amerika, London, Ujerumani, Ufaransa, Uchina, Urusi, Irani na kadhalika, huku pia kikifunzwa katika vyuo vikuu nchini Marekani, Uingereza, Ulaya, bara Urusi, Uchina na barani Afrika. Na mwaka wa 2018 Afrika Kusini ilikubali Kiswahili, mpenzi mtazamaji, iweze kufundisha shuleni kama somo la hiari kuanzia mwaka 2020. Botswana ilifuata mwaka 2020 na Namibia ina mpango kama huo. Pia Ethiopia na Sudan Kusini zimeanza kufundisha Kiswahili. Uganda pia, bunge la Kenya nalo likikumbatia kuendeleza vikao vyake katika lugha ya Kiswahili tofauti na jinsi ilivyokuwa katika lugha ya Kiingereza. Na mtazamaji, maadhimisho ya Kiswahili mwaka huu ni vipi? Mwaka huu 2023, serikali kuu ya Kenya imejichukulia usukani wa maandalizi ya maadhimisho ya Kiswahili mwaka 2023 na imekuwa mstari wa mbele kufanikisha mipangilio ya maadhimisho ya pili ya Sikidu Ijumaa ya Julai 7. Wizara ya Masuala ya Kigeni itakuwa na hafla yake katika mkahawa wa Kimins ulio mkabala na Bomas jijini Nairobi, huku michezo na utamaduni ikiendesha maadhimisho mengine eneo la Fort Jesus au ukipenda Swahili Center na Swahili Port Hub, kaunti ya Mombasa. Yote haya yakiwa ni kwa ajili ya mapenzi kwa Kiswahili au lugha ya Kiswahili na kuweka fikra pamoja na jinsi ya kuimarisha matumizi ya Kiswahili, lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambuliwa na Umoja wa Mataifa ukipenda UN, na kutengewa siku maalum ya kuadhimishwa. Naam, maadhimisho au hafla hii pia ina lengo maalum la kukumbushana kuhusu hatua ambazo Kiswahili kimepiga katika sekta mbalimbali na nafsi ama nafasi yake kwa sasa katika soko la ajira duniani kupitia kauli mbiu hizo ndizo. Na mpenzi mtazamaji wa Mizani, akomelepo mwenyeji na mgeni koma papo. Na nina imani kuwa wakienzi Kiswahili na wapenda sana kitukuzwe. Heri yako heri yangu, ushikwapo shikamana, si wingi wa kupendana, bila koma au nukta, Kiswahili kitukuzwe. Toka mezani kwenye Dira ya Hope TV, mpenzi mtazamaji, mimi ni wako Dickens Luvanda nikisema kwa heri ya kuonana tena na hapo kesho, wakati basi utakuwa basi waadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Naomba basi uendelee kukitukuza Kiswahili.